Moto za hapa na pale, haya na yale, kiasi cha kwamba siku za pita bila ya kuzungumza nanyi hapa, wapenzi wangu, katika Gumzo la Ghassani. Lakini leo tumepata wasaa tena mdogo, kwa hivyo karibuni sana kwenye Maisha ni Hadithi.
Suala la kilimo sasa hivi limekuwa kidogo, limekuwa kwa asilimia karibu 70. Mimi binafsi ajira hii ya kilimo naweza kuithamini kwa sababu hii inaajiri watoto wangu wote wa saba, tuna ajira hii na tunapata. Kwa hivyo ajira hii ya kilimo mimi nahisi ni ajira kubwa kuliko ya serikalini.
Uliyemsikia na kumwona hapa ni Bi Tuwafu, Mwalimu Bi Tuwafu, mwalimu wa skuli ya sekondari ya Mabatini kisiwani Pemba. Hadithi yake ya maisha, lakini leo hii haihusiani na ualimu wake, inahusiana na upande mwingine wa maisha yake, maisha ya kujitafutia, maisha ya kujijenga mwenyewe pale pale mahala alipo. Naileta hadithi hii kwenu kwa sababu mbili. Sababu moja, huyu ni mwanamke, huyu ni shujaa ambaye hakuvaa magwanda. Huyu ni mwanamke ambaye kwa ujasiri wake ameweza kufanikisha makubwa na mengi ambayo wengi wetu hata sisi wanaume hatujaweza kuyafanikisha. Sababu ya pili ni kwamba ameonyesha mfano kwamba ili kuweza kufanikiwa au kuyasaka maisha kwa hakika, si lazima uinue mguu kutoka pahali ulipo ukaenda mahala pengine. Hii ni dhana ambayo wengi wetu, niko mimi ndugu yenu ambaye ninazungumza hapa, tulidhani kwamba mafanikio ya maisha yako nje ya mahala ambapo tumezaliwa na kukulia. Kwa hivyo tukanumanuma na numanuma likatuchukua likatupeleka mbali kabisa tulipotokea. Si peke yangu, tuko wengi wa aina yangu, lakini katika umri pengine miaka 25 baadaye tunaangalia nyuma na kutafakari, tunajiuliza kwamba je, ilikuwa sahihi kwetu kuinua mguu na kuondoka mahali tulipozaliwa na kukulia, tukidhani kwamba mafanikio ya maisha yetu yako mbali ya hapo? Bi Tuwafu hapa anatufundisha kwamba hata kisiwani Pemba ambapo mimi nimezaliwa na kukulia, kisiwa ambacho tunakitaja kwamba kina matatizo mengi ya kimaisha, kina hali ngumu sana, dhiki za watu, bado kuna njia ambayo mtu anaweza kupita, anaweza kufanikiwa. Bila shaka mafanikio ni yake Mwenyezi Mungu, lakini kutafuta ni juhudi ambazo Mwenyezi Mungu ameingiza katika akili zetu, na kwamba wakati mwingine akitaka kukujalia hukupa. Si lazima uondoke pale pale ulipo, unaweza kufanikiwa. Hii ndiyo hadithi ya Bi Tuwafu, na haya ndiyo Maisha ni Hadithi kwa Jiji Podcast. Karibu msikilize akizungumza na mwenzangu Mbaruk Omar kisiwani Pemba.
Kwa jina naitwa Tuwafu Alisa, ni mkazi wa shehia ya Junguni, wilaya ya Wete, Pemba. Mimi ni mkulima wa mboga mboga ambaye niko na ufadhili wa watu wa CFP kutoka Minyenyeni, ambao mradi huu unafadhiliwa na European Union. Sasa hivi najishughulisha na ukulima wa tungule, pilipili boga, vitango pamoja na mboga mboga nyingine ndogo ndogo.
Shamba lako hasa ni lina ukubwa gani?
Shamba langu kwa sasa hivi lina ekari 2.5.
Na lote ni shamba moja au kuna ploti ambazo zimegawanyika sehemu tofauti?
Kuna ploti ambazo zimegawika sehemu masafa tofauti.
Ploti zako zote ambazo unazalisha mboga mboga ni ploti ngapi?
Ploti ninazozalisha mboga mboga ni ploti 6.
Na zote ni nyanya au tungule au kuna mazao mengine ya mboga mboga ambayo unapanda?
Mimi napanda mazao tofauti tofauti kwa sababu nina pilipili boga, na vitango, na nyanya ambazo tungule, na nyanya chungu, na mabilingani. Yote hayo ni michicha. Yote hayo ni vitu ambavyo nashughulika navyo.
Ukiachilia mbali shughuli za mboga mboga ambazo umejikita nazo zaidi na zenye mafanikio, kuna shughuli nyingine ambazo za kilimo ambazo unazozifanya?
Shughuli nyingine ninazozifanya ni niko kwenye mradi wa viungo ambao unafadhiliwa na wao watu wa CFP ambao nazalisha midalasini pamoja na vanila.
Mashallah. Na baada ya hayo, ukiachilia mbali mambo ya spice, tunaita mambo ya spice na mboga mboga unazofanya, kuna shughuli nyingine ambayo unajishirika nayo?
Shughuli ninayoshughulika nayo ni ufugaji wa nyuki.
Hizi shughuli ambazo nakuona kama ni mwana mama jasiri au jamadari katika kuleta maendeleo, katika kujikwamua na umaskini. Na je, shughuli hizi unazifanya peke yako au kuna watu ambao unaoshirikiana nao?
Hapana, pana vijana ambao tumeshirikiana nao karibu vijana 4 na wake zao. Kwa hivyo ni mradi wa pamoja, tunafanya pamoja, yani tuko tunashirikiana, sikuajiri, tunashirikiana nao.
Na Vijana hawa ina maana wanne, ina maana na wake zao wanne, ina maana jumla ni nane ambao total ni nane ambao wote wako hapa mnafanya kazi kwa pamoja.
Nane, Ndio. Ndio.
Na katika kufanya kazi zenu, je, makubaliano yenu na wanaridhiana na yale ambayo unayoyafanya?
Ndio, kwa sababu hawa jamaa tunaoshirikiana nao tunalima kwa gharama, tunaandika kila kitu, halafu baadaye mwisho wa siku tunagawana. Tunatoa gharama halafu tunagawana kilichobakia sawa kwa sawa. Na wao wameridhika kabisa, kwa sababu kama hakuridhika, huu ni mwaka wa 5 ninao. Bado naendelea nao, ni hawa hawa tu.
Mama yangu Bi Tuwafu, licha ya kwamba una ajira ya watu wanane ambao faida inayopatikana mnagawana nao sawa kwa sawa. Je, miongoni mwa jamii ambayo imekuzunguka na hiki ambacho unachokifanya, wao wananufaika na hiki au hawanufaiki?
Wananufaika sana, kwa sababu ushahidi ni kina mama hao. Wakati wa mavuno tunawaita kina mama mpaka, wanafikia mpaka 20 na wanakuja wanavuna tungule. Baada ya kuvuna na wao wanapewa zao, wanachukua. Kwa hivyo baada ya sasa kununua tungule, wanachukua tungule za bure wanakwenda kutumia na wananufaika na watoto wao. Unaona mpaka watoto wadogo wanakuja wanafurahia, wanapata lishe ya tungule. Kwa kweli neema ikiingia inaingia kwa wote. Kuna kisima ambacho tunatumia, maji yakiadimika, kisima ndio kinachotumiwa na jamii.
Ukiachilia mbali kunufaika huko, je, umewahi kuchukua muda wa angalau at least na wao ukawashajiisha kujikita katika mambo ya kilimo wakawa na mashamba yao?
Ndiyo, kwa sababu kuna baadhi ya kina mama tayari wana mashamba yao binafsi ambao nimewashajisha mie, na mie nimewasaidia mpaka mbegu na pembejeo, na wengine mpaka CFP tayari nishawapeleka, wanasaidiwa.
Je, changamoto gani ambazo unakabiliana nazo katika shughuli zako za kila siku?
Shughuli za kila siku kwa kweli, kwanza ni maradhi. Maradhi yanatusumbua sana ya mboga mboga zetu, hasa hususan mwaka huu tumepigwa na ukungu wa pilipili boga mpaka inabidi shamba ya mpya utaiona kama ilovunwa miezi 6, na wakati ni miezi miwili tu ile itokea tuipande.
Maradhi ya kitu gani?
Hilo ni changamoto kubwa. Changamoto jingine, suala la bei. Kwa kweli bei zinapanda na kushuka, saa nyingine bei zinakuwa ni hafifu sana. Soko letu bado ni dogo kwa sababu watu wenyewe ni kidogo. Sasa inahitaji angalau mtu awe na angalau sehemu ya kuzihifadhi hizi tungule zake, ili kama anakosa bei kwa siku ile aweze kuziweka, atafute, maana hii bei ya sokoni inapanda na kushuka. Leo ukaenda ni 35, kesho kutwa pengine ukaenda ni 45. Kwa hivyo tunataka ile sehemu ambayo ya kuhifadhia tungule zetu ambazo bei tukisikia tu imepanda tunakwenda kuziuza.
Hicho ni kilio kikubwa ambacho tayari wafadhili wakisikia wataweza kuchukua hatua, na imani yangu hiyo. Lakini je, ukiachilia mbali hilo, nini ushauri wako kwa jamii? Nini ushauri wako kwa wafadhili? Nini ushauri wako kwa serikali? Mambo hayo matatu.
Kwa jamii kwa kweli ninaweza kusema kuwa jamani, kilimo ni ajira. Tena ni ajira, naweza kusema ni ajira kuliko ya serikalini. Mimi nishaiona, mimi nifanya kazi wa serikali, lakini kwenye kilimo naona napata zaidi kuliko kwenye serikali. Na halafu jengine ni kuwa kwenye serikali, naishauri serikali ituone si wakulima wadogo wadogo, itusaidie, iweze kututembelea, iweze kusikiliza kilio chetu cha masoko, cha pembejeo na mambo mengine, kwa sababu pembejeo sasa hivi zimepanda kiholela mno. Twalia kwa sababu ya pembejeo.
Na kwa wafadhili?
Na kwa wafadhili nasema kuwa kwanza sina budi kutoa shukrani zangu za dhati, kwa sababu ni wao waliosababisha CFP mpaka ikasimama kidete kuweza kutusaidia sisi. Na naomba tu kama wanawake wa Pemba, twaomba huu msaada uendelee na zaidi na zaidi, tuweze kunufaika zaidi, na si nufaike mie tu, wanufaike na wanawake wenzangu wengi. Twaomba huu mradi bado uendelee kufadhiliwa na tuweze kunufaika, kwa sababu tayari sasa hivi nishaona faida yake ya huu mradi na hawa wafadhili wametusaidia na tumeweza kufika pahali ambapo sasa hivi kidogo baadhi ya watu kama sisi umaskini kidogo umepungua sana.
Tawafu, turudi nyuma kidogo. Ukiachilia mbali hayo mafanikio na mashirikiano ambayo yaliyoko nyuma, Community Forest Pemba ambao wanafadhiliwa na European Union wamekusaidia mambo gani na mambo gani?
Kwa kweli wamenisaidia mambo mengi ikiwemo taaluma, kwa sababu mwanzo nilikuwa nikilima kilokal tu, yani kienyeji yenyeji. Wao ndio walikuja nipa utaalamu wa kulima kisasa pamoja na kunibadilishia mbegu, kwa sababu nilikuwa kuna mbegu yaitwa Salma ambayo ikinitia hasara sana. Sokoni ilikuwa haina bei.
Wakanambia hii achana na mbegu hizi za kiasili, ingia katika mbegu za kisasa, na kweli wakaniletea mbegu za kisasa, na sasa hivi ndo kama hizi unazoziona hizi ni Malkia, na wao ndo waanzilishi wanaoniletea mbegu za Malkia, na mpaka sasa hivi siwezi kuziacha tena, wala siko tena katika kulima kilimo cha mbegu za kizamani.
Na ukiachilia mbali mbegu, elimu ambayo umepewa, kuna elimu ya kwanza, kuna mbegu ambazo umepewa na wanakutembelea, kuna mambo mengine ambayo unayohisi umesaidiwa kama kuweza kukusukuma wewe kuweza kuzalisha zaidi na kupata kipato zaidi.
Ndiyo, sasa hivi wamenisaidia tenki la maji, wamenisaidia dripu, na nategemea kuwa nitasaidiwa tena dripu na tenki jingine.
Vipi kuhusu swala la soko?
Soko kidogo ni changamoto, ingawaje tunapambana, lakini ni changamoto, lakini si changamoto la kutuwezesha kuwa turudi nyuma tusilime. Tunapambana nalo, tunakwenda nalo kama kawaida, lakini tunaingia masoko ya Wete, tunaingia masoko ya Chake. Kwa hivyo kwa kweli tungule bado haijatuozea, kusema kwa inatuozea ndani, tunaipeleka sokoni na inachukuliwa.
Unaposema kwamba soko unapambana nalo, unalipambana nalo vipi kama wewe mwanamke?
Mimi kama mwanamke kwanza ninahakikisha ninalima kilimo kama elimu niliopewa na CFP kuwa nizalishe mazao ambayo yatauzika sokoni. Kwanza najitahidi tungule zangu kama unavyoziona, tungule zangu ziko vizuri, zinauzika, na mimi mwenyewe naenda kutafuta wateja mwenyewe wa sokoni pamoja na wachochoroni, magengeni, na alhamdulillah ninawapata, na sasa hivi kama zile nilizozichuma zote zina oda za watu.
Wewe, mimi nitasema kama soko unalipambana nalo ni wewe ni kamanda wa kike. Umejiamua kujitolea na unapambana nalo na kubadilisha maisha yako na nani hii na familia yako.
Ndiyo.
Sasa je, Bi Tuwafu, familia yako iko ya watu wangapi?
Familia yangu iko ya watu 9.
Yaani
watoto 7 na baba na mama.
Ah, okay, mashallah. Na shughuli zako ni kwamba je, una shughuli nyingine mbadala ukiacha habari za kilimo ambazo unazifanya wewe?
Shughuli kama zipi?
Kwa mfano, maana umetuambia hapa shughuli za spice unashirikiana nazo na unashirikiana na masuala haya ya matunda, mambo ya ufugaji wa nyuki, lakini ukiachilia mbali hilo kuna shughuli nyingine pengine labda unafanya pengine kiajira?
ya kiajira au ya Ni mwajiriwa.
Mwajiriwa. Wa wapi?
Wa serikalini.
Aha, unafanya kazi wapi?
Mwalimu.
Skuli gani?
Mabatini Sekondari.
Mashallah.